Yes, mtazamaji wa ZTV, bado tunaendelea kukupatia update mbalimbali za michezo kwa siku hii ya leo, siku ya Jumanne, siku tulivu kabisa, tarehe 30 mwezi wa 12 2025. Kama hujasubscribe ZTV, basi nakusihi kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo. Usajili bado unaendelea na tetesi bado zipo. Imesalia siku moja tu dirisha la usajili kufunguliwa hapo Januari 2026. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi kutokea pale Crown FM, kipindi cha Crown Sport, Hans Raphael wanamuita Fabrizio wa Afrika, ni bingwa kutoa habari za michezo na usajili wa timu mbalimbali. Na leo amechapisha kuhusiana na mchezaji kutokea pale Singida Black Stars. Je, ni nani? Ngoja nikusome kile ambacho ameweza kukiandika na ameshare picha ya mchezaji huyo. Ameandika kwamba just in. Kiungo mshambuliaji wa Singida na timu ya taifa ya Togo, Marouf Tchakei mwenye umri wa miaka 30 yuko kwenye hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya Yanga. Usiku wa jana nyota huyo amepigiwa simu na viongozi wa Yanga wakimtaka aende kufanya vipimo na kupiga picha za utambulisho. Kocha mkuu wa Yanga ameomba kupatiwa kiungo namba 10 kwenye mwenye uwezo wa kupresi na jina la Marouf Tchakei limechaguliwa. Amemalizia kwa kuandika hivyo kwamba kocha mkuu wa Yanga ameomba kupatiwa kiungo namba 10 mwenye uwezo wa kupress na jina la Marouf Tchakei limechaguliwa. Kwa hiyo mchezaji huyu kuanzia sasa ninavyozungumza, muda wote anaweza kutambulishwa na klabu ya Young Africans kupitia Hans Raphael, maelezo yake yanavyoeleza. Na tupate historia fupi kuhusiana na mchezaji huyu ni nani na anacheza katika nafasi gani. Kama nilivyokuambia hapo anachezea namba 10, ni mshambuliaji nikizungumzia, lakini mfahamu zaidi kiundani mchezaji huyu. Basi kabla tujazungumza hayo, nakusihi tu kusubscribe sasa ZTV kwa ajili ya kupata update mbalimbali za michezo. Subscribe, lakini usisahau kuwasha alama ya notification. Mchezaji huyu maarufu Tchakei ni mchezaji raia wa Togo anayejulikana kwa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, yaani attacking midfielder. Na hii ni historia fupi ya maisha ya soka ya mchezaji maarufu Tchakei. Ni mchezaji ambaye alianza kujijengea katika soka la ushindani akiwa klabu mbalimbali, klabu ya kwanza kutambulika zaidi kupitia uwezo wake wa kucheza namba 10, nafasi inayohitaji ubunifu, pasi za mwisho na uwezo wa kusaidia mashambulizi. Akiwa kiungo mshambuliaji, Tchakei amejulikana kwa kupress, kusoma mchezo vizuri na kuunganisha safu ya kiungo na washambuliaji. Kwa upande wa kimataifa, Tchakei amewahi kuwakilisha timu ya taifa ya Togo, jambo ambalo linathibitisha kiwango chake na uzoefu wa kucheza soka la juu. Umri wake takriban miaka 30, anaonyesha ni mchezaji mwenye uzoefu na utulivu, anayejua majukumu ya mchezo na mahitaji ya timu. Lakini pia mchezaji huyu katika soko la usajili jina lake limehusishwa sana na klabu ya Young Africans Yanga, ambapo ametajwa kama chaguo la kuimarisha eneo la kiungo kutokana na uwezo wake wa kupresi na ubunifu. Iwapo angejiunga ama angekuwa ni mchezaji wa kuongeza ushindani na mbinu tofauti katika safu ya kiungo ya Yanga. Hata hivyo, kwa ujumla Marouf Tchakei ni mchezaji mwenye mchanganyiko wa uzoefu wa kimataifa, ubunifu wa kiungo mshambuliaji na nidhamu ya kiufundi, sifa zinazomfanya kuwa chaguo linalovutia kwa klabu zinazotafuta ubora katikati ya uwanja. Kiujumla, Marouf Tchakei ni mchezaji mwenye mchanganyiko wa uzoefu wa kimataifa, ubunifu wa kiungo mshambuliaji, nidhamu ya kiufundi, sifa zinazomfanya kuwa chaguo linalovutia kwa klabu zinazotafuta ubora katikati ya uwanja. Kwa hiyo mchezaji huyu kuanzia sasa ninavyozungumza, tayari Yanga wameshawasiliana naye kwa ajili ya mchezaji huyo kusainiwa na klabu Young Africans ifikapo hapo Januari 26.
Kwenda kuitumikia klabu hiyo ya wananchi pale Jangwani. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa ndani ya klabu Young Africans, na unadhani ataenda kuleta changamoto gani pale katika klabu Young Africans, na atakuwa ni mchezaji wa namna gani? Je, ni mchezaji ambaye atapaki sana benchi ama atakayeingia dakika zote 90 na kuleta changamoto na wachezaji wengine waliokuwa pale katika klabu Young Africans? Toa maoni yako, lakini nakusihi tu ikiwa ni mara yako ya kwanza unafuatilia chaneli hii ya ZTV, basi nakusihi tu kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa channel lako namba moja kabisa inakusogezea wewe update mbalimbali za michezo. Kwa hiyo subscribe, washa alama ya notification, lakini usisahau kushare kwa marafiki zako kwa ajili ya kufahamu nini hasa kinaendelea kwenye ulimwengu wa soka la kimichezo hapa Tanzania. Na usisahau kulike bila kucomment, usisahau kucomment maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezaji huyu akisajiliwa ndani ya klabu Young Africans. Nikutakie siku njema, lakini endelea kusalia hapa pa ZTV kwa ajili ya habari zaidi za michezo. Zingine zinakuja. Salia hapa pa ZTV.